Tuko katika maisha ambayo watu wanajivunia kitu ambacho kule nyuma ilikuwa ni aibu kuwa nacho. Yaani jambo ambalo kule nyuma ulikuwa ukiweza kulifanya unaweza kutengwa na jamii au kutukanwa na jamii, lakini leo hii imekuwa tofauti. Yaani jambo ambalo unalifanya ambalo huko nyuma ungelifanya ungetengwa na jamii, lakini leo hii watu tumekuwa tukijivunia na hayo mambo. Leo hii mtu anajivunia juu ya uzinzi, anawaambia wenzake, anajitangaza kwamba yeye ana wanawake wengi, ana watoto nje ya ndoa, unaona, na anajivunia, ambapo kule nyuma ungegundulika au ungejitangaza kipindi cha nyuma ungeaibika mbele ya watu. Tupo katika jamii ambayo mavazi ambayo ulikuwa ungeweza kuyavaa kule nyuma, watu wangekutenga katika jamii, watu wangekuongea vibaya katika jamii, lakini leo hii watu wanaovaa mavazi mazuri, wanaojistiri, leo hii wanaongelewa vibaya, lakini wale ambao wanavaa mavazi ambayo huko nyuma ungeyavaa ungeongelewa vibaya, ndio wanaonekana ni fashion, wanaonekana wanavaa vizuri, wanapendeza. Sasa hii inasababishwa na nini? Leo hii watu tumeweza kuishi katika maisha ambayo tunaangalia watu waliotuzidi kimaendeleo, tunaangalia watu ambao wametuzidi pesa. Yaani mtu fulani kafanya kitu fulani, tunamwangalia yule alichokifanya. Leo hii sisi tunaiga. Leo hii ndio maana watu wengi tumekuja kuharibika, ni kwa sababu tunaangalia wale ambao wametuzidi kipato, watu wanajulikana, fulani ni maarufu, kafanya kitu fulani, na unajaribu kufanya. Leo hii ndio maana tumeweza kuharibia na kuharibu kizazi hiki, ni kwa sababu tumeendekeza vitu ambavyo huko nyuma ilikuwa ni aibu kuvifanya, lakini leo hii watu wanajivunia hadharani.